Mungu anakuuliza, muulize mwenzako, kwa nini umegeuka?
Kwa nini umegeuka?
Mwambie, kwa nini umegeuka? Ulikuwa na huduma nzuri kanisani.
Ulikuwa na huduma nzuri kanisani.
Kwa nini umeiacha?
Kwa nini umeiacha?
Mwambie ulikuwa na huduma nzuri kanisani.
Ulikuwa na huduma nzuri kanisani.
Kwa nini umeiacha?
Kwa nini umeiacha?
Mungu anahitaji hiyo karama aliyokupatia, ya kwamba ni wakati urudi katika msingi ule wa kweli, ili ya kwamba apendezwe na wewe. Sema amen.
Amen.
Mwambie mimi mzabibu.
Mimi mzabibu.
Sema mimi mzabibu.
Mimi mzabibu.
Mungu, kama umeniona, unirekebishe.
Mimi kama Unirekebishe.
Tuendelee.
Nasema basi
Bwana,
kuwa mche usiofaa
kwa nini tena umekuwa mche ambao haufai?
wa mzabibu mwitu.
Umekuwa mzabibu mwitu ambao hauna tena heshima, hauna tena harufu nzuri, haunuki vizuri. Umekuwa ni huyo ambao tunapokupita tunakimbia, tunashika mapua. Mbona Mungu alikupanda vizuri? Mbona Mungu alikupanda vizuri? Ni kwa nini umegeuka na kuacha ile haki ambayo Mungu amekuweka? Umesema unafanya mambo yako, na Mungu amekuumba, amekuweka mahali pazuri, lakini umekataa mahali pazuri. Unakimbia kwa waganga, unakimbia kwa wachawi, unaenda kutafuta viti, unaenda kutafuta hata maneno. Hata kuna siku hizi watu wanasema kwamba wanapanda chakula, wanaweka madawa mashambani. Wewe ndio huyo umegeuka. Wewe ndio umegeuka. Wewe ambao umegeuka, umeacha haki ya Mungu. Mungu anakudai sasa. Mbona alikupanda vizuri? Ni kwa nini umegeuka?
22 nasema, maana ujapojiosha kwa magadi,
Hata kama wewe hautajiosha katika magadi, yani hana nyota isafe kwa sababu ya ile tukubirikira itike. Magadi ngitike. Abigirigate. Magadi ngitike.
Ligara.
Ninyora mbe moto kera bakuwa ko batora hati bibene irigate hata wa itu irigate toka bai.
Na kujipatia sabuni nyingi,
Hata kama ndo raito sababu chincharu mana mbaya ya hapo kongo. Hata chaki chincharu toka bai.
lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu,
Sibanu mugundo bo. Umugundo bonombe bonde kore mbele yane kanye.
Bwana Mungu.
Neno kuyu.
Amina.
Sika. Ninyora wihakana maguta. Ikamuta.